Uchumi Zone ni darasa tosha linalokufundisha.
Hakuna kitu ambacho kinatia faraja sana unapogundua kwamba hauko peke yako. Wewe umechagua Clouds Habari, wewe ni mtu wa maana sana. Karibu sasa katika Uchumi Zone. Wakati wenyeji wa mkoa wa Kagera wakisubiri msimu wa Fiesta mwaka 2016 kwa hamu, mkoa huo umekumbwa na uhaba mkubwa wa samaki, hususan samaki aina ya sato na sangara. Azizi Kindamba aliyeko Bukoba ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Ni majira ya asubuhi katika eneo hili la mwalo wa uvuvi la Nyamkazi mjini Bukoba mkoani Kagera. Hali ya ziwa Victoria inaonekana kuwa tulivu. Licha ya utulivu huu, eneo hili maarufu kwa uvuvi wa samaki mkoani Kagera sasa linaonekana kudorora na hakuna wavuvi wala wachuuzi wa samaki kama zamani. Clouds TV inatembelea eneo hilo na kuzungumza na baadhi ya vijana wavuvi ambao wanaelezea tatizo la uhaba wa samaki lilivyo kwa kipindi hiki.
Hali ya samaki ni ngumu. Kipindi imetumia miaka kama miwili sasa hivi hatuoni samaki. Na maana watafiti walitafuta wakaona kwamba mambo ya uvuvi haramu wakasitisha. Na maana mpaka sasa hivi tunaangalia miezi ya mbele au miaka ya mbele tutaangalia uvuvi kama utaendelea au itakuwaje. Lakini uvuvi wa sasa hivi ni mgumu.
Samaki kwa kweli ni mbaya saizi, hali ngumu, samaki zenyewe hazipatikani kutokana na wengi wao tunalaumu hasa uvuvi haramu.
Na kisha vijana hao wavuvi wakaelezea hali hiyo inavyowaathiri kimaisha.
Tuasili kulingana na uchumi, hasa kiuchumi, kulingana na wengi tuliomo humu ni watu wa huku, na maana huwa wengine tuna familia tunafanyaje, na maana tunachokitafuta tukioni, ila tunang'ang'a njaa.
Upatikanaji wa hela hali inakuwa ya uchumi sana, hali inakuwa ngumu, maana hata mpaka saizi unafika wakati hata hela ya kula inakuwa shida, unaenda doro samaki hazipatikani.
Kabla ya kuondoka katika eneo hilo, Clouds TV ikazungumza na mwenyekiti wa mmoja wa wavuvi na wafanyabiashara wa samaki wa eneo hilo ambaye akabainisha hatua zinazochukuliwa za kukabiliana na vitendo vya uvuvi haramu ili kunusuru mdororo wa kushuka kwa soko la samaki.
Baadhi watu wanasalimisha mitego, unaona wanakabidhi kwenye viongozi, tunaona wanaleta makokoro, watu wanakabidhi. Hawezi wakaisha wote, lakini kwanza ni watu wanahangaika sana na wanajitahidi sana kuacha uvuvi haramu.
Aidha, akatolea ufafanuzi wa swala la kupanda holela kwa bei ya samaki.
Hapo wanauza, watu wanaenda tena kuuza mitaani. Kwa hiyo mtu anapokuja na mzigo kutoka ziwani, ndivyo anavyotangaza bei, sio kwamba mfanyabiashara yule anaonunua. Mvuvi mwenyewe anapoona mzigo umepungua mdogo, lazima anakadiria kutokana na hali na wanunuzi wanakuwa wengi. Kwa hiyo kila mtu anaokuja anakuwa anatangaza bei yake.
Wakazi wa mkoa huo ambao utakuwa mwenyeji wa msimu wa Fiesta Jumapili ya Agosti 28 mwaka huu wanatarajia kutumia vizuri kampeni ya fursa ili kuona namna changamoto hiyo ya uhaba wa samaki inavyoweza kuwa fursa na sio tatizo.
Haya bwana, huo ndio mwisho wa taarifa za uchumi ndani ya Uchumi Zone, na tamani nimpishe hapa na ndivyo itakavyokuwa. Anaitwa Jacob Mbuya kwa ajili ya kukutembeza wewe viwanjani siku hii ya leo. Lakini kitu kimoja kikubwa ni kwamba amani ambayo tumeikuta sisi, kuna waasisi walitumia kila kitu kuhakikisha kwamba wameitunza na wameilinda. Tufurahi na sisi. Je, kizazi kijacho tutawaambia nini kama tutacheza na amani ya kwetu ya leo?
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.